Una kipi cha kwenda kuambia wakina mama hawa ambao umeweza kuweka nguvu kuhakikisha tu kwamba wanaenda kuwatia faraja, kuwatia moyo watoto wenye mahitaji maalum hususan watoto mayatima?
Mimi nikiwa kama mwakilishi kutoka 999 namuomba mama yoyote kutoka Zogowali, awe ni ndani ya Chanika au nje ya Chanika, aguswe kwa namna yoyote kwenda kuwasapoti watoto wenye mahitaji muhimu, kwa sababu wanahitaji faraja yao, wanahitaji misaada yao. Haijalishi uwe na kikubwa au kidogo, ukiwapa wao wanaridhika. Usisubiri upate kikubwa ndio ukamsapoti mtu mwenye mahitaji. Hata kidogo chako kinaweza kikamfariji na kikamtia nguvu akaendelea kuishi.
Okay, umesema wewe ni mwakilishi wa taasisi ya 999. Pengine unaweza kutuambia mkurugenzi baada ya kupelekewa proposal kama hii ni namna gani anaweza kulichukulia swala hili na kuweza kuchukua action?
Mkurugenzi ambaye ni Mr. 999 akiwa kama mume wangu nilivyompelekea proposal hii, namshukuru Mungu alikuwa na mimi bega kwa bega tangu tulipoanza jambo hili mpaka tulipoweza kulimaliza. Namshukuru kwa sapoti yake na Mungu aendelee kumbariki.
Sisi kama chombo kwanza tuchukue wasaa huu kuweza kukupongeza wewe pamoja na Mr. kwa sababu mmeweza kufanya jambo kubwa sana. Kabla sijaja hapa nimejaribu kuwasiliana na diwani wa kata Zingiziwa ndugu yetu Selemani Kaniki, ameweza kuona jambo jema ambalo mmeweza kulifanya wewe pamoja na Mr., lakini pamoja na Future World mmeweza kushirikiana kwa pamoja. Kwa hiyo kwa niaba yake amesema kwamba niweze kukuambieni kwamba kapenda zaidi mlichokifanya na anawatakia kila la heri kuendeleza jitihada hizi, kuendelea kugusa watu wengine, msishie hapo mlipoishia.
Tunashukuru sana na tunamuomba aendelee kuwa nasi bega kwa bega ili tuweze kufanya mambo mengine katika taasisi nyingine pia.
Okay, pengine una kipi sasa kwenda kumshauri ndugu yetu Selemani Kaniki ambaye ndio diwani wa kata hii ya Zingiziwa?
Tunamuomba aendelee kuwasapoti wanawake wanaohitaji msaada kwa namna moja ambayo anaweza kuwagusa, aweze kuwasapoti watoto yatima, aweze kusapoti makundi maalum.
Okay.
Chanika yetu kuna mahitaji mengi hasa kwa watoto wa mama na wale wote waliokosa ajira ili tuweze kusonga pamoja.
Binafsi nikutakie kila laheri, uendelee sasa na jitihada zako zingine kuendelea kufurahika pamoja na wakina mama wengine ambao ni masuperwoman.
Nashukuru sana kwa mchango wako na Mungu akubariki.